Kama vijana wengine wa umri wake, Michelle Nyakure huendesha baiskeli yake wakati wake wa mapumziko. Lakini shughuli hizi ambazo ni za kawaida kwa wanafunzi wengi hazikumzuia kukamilisha kitabu chake cha kwanza alipokuwa akijiandaa kwa mtihani wake wa darasa la nane mwaka wa 2019.
Mostly I wrote the book during the first part of the term so that through the rest of the term I could mainly focus on preparing for my national examination.
Michelle ambaye ni mwoga wa kuongea anasema hali yake ya kutoweza kujieleza kwa watu wengi ilimpa wazo la kuandika ili kueleza mawazo yake kupitia vitabu.
So growing up I was a shy girl, so I thought by writing a book maybe I could express myself more than speaking, because I really hate speaking or talking to people.
Kitabu chake Cassandra's Journey kina kurasa 200 na huzungumzia mbinu za kuzuia mambo ambayo huathiri na kusambaratisha urafiki na uhusiano bora nyumbani na shuleni.
This book mainly revolves around the 3 years of Cassandra's journey at primary school. It mainly deals with the experiences that teenagers go through, the day-to-day activities that they do in school.
Wakati shule zilipofungwa kutokana na janga la korona, alianza kushughulikia kitabu chake cha pili.
Waandishi walionichochea kuandika kitabu hiki ni kama marehemu Ken Walibora, John Kiriamiti, Ole Kulet na wengine wenye si wa Kenya, kama Chimamanda Ngozi. I want to tell her to keep on with the same spirit so that she can be successful, because it's her dream, so she can also inspire other writers and other children out there.
Babake Calvin Nyakure ambaye ni daktari katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret anawahimiza wazazi kuwaruhusu wanao kufuata talanta zao na taaluma wanazozipenda.
We have seen people who are doing very well through developing their talents and not necessarily through academics. So we need a balance of sort where classwork is balanced with fieldwork. And fieldwork means everything to do with talents, whether it's a sporting activity or just writing books like what Michelle has done.
Calvin Chitwa, runinga ya TV47, kaunti ya Uasin Gishu.